Eti mwalimu, kama tuko tunazunguka kwenye dunia, sasa kwa nini hatudondoki? Ukiingia form 3 au form 4 unafundisha unatoka bila swali lolote. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanajua na hawahitaji kujua zaidi ya pale. Ndio yao. Hebu mgongee Yesu makofi aliyokaa vizuri. Na ukipewa kuongoza watu wenye umri wa miaka 15 mpaka 45, unahitaji kupewa neema ya ziada. Kama sio, achana na neema, inatakiwa uokoke mara mbili. Kwanza uokoke, yaani ile neema ya wokovu, lakini upewe neema ya kuongoza vijana. Makanisani wachungaji wanajua, akiweza kuishi na vijana ameweza kanisa. Ukienda makanisani, miongoni mwa rika ambazo ni sumbufu ni vijana. Nenda tu kwenye kwaya ya kina mama, kwaya ya watoto, kwaya ya vijana, uangalie migogoro inatoka wapi? Kwa vijana. Ukisikia mwanakwaya amepewa mimba, usipate shida. Tafuta kwenye kwaya humo humo kuna baba mwenye mtoto. Wakati mwingine huwa kwenye kwaya mnaenda mnachagua viongozi. Mwenyekiti kumchagua hana shida. Kuchagua mwenyekiti wa kwaya sio shida. Kuchagua katibu wa kwaya sio shida. Njoo nimchague mhasibu wa kwaya. Hao ndio vijana. Kila mtu anahitaji kuwa mhasibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine hata kwenye mazoezi, mwalimu wa kwaya anaweza akasimama akawa anafundisha kwaya wimbo fulani, asema hapa tutaimba Yesu dawa, alafu nasikia lingine nasema tawala Bwana. Yaani linasema ili lionekane tu kwamba limechangia kwenye kale ka wimbo. Hao ndio vijana hao. Yaani lionekane step mlipanga kwaya masa naambia sasa tutafanya hivi tutafanya hivi, halafu na unashangaa kijana kule nyuma yuko anazunguka tu. Ili angalau kamchango kake kwenye ule wimbo na kenyewe kafanyeje kawemo. Hebu kama unanielewa, mpe Yesu makofi yaliyo vizuri. Hawa ndio wanaitwa vijana, wamejaa ujuaji. Kuna binti fulani hivi niliwahi kumwambia mama yake, mama, kuwa uyaone. Yaani maana yake yeye alishaona mengi zaidi ya mama yake. Sio kama unanielewa vizuri. Haleluya. Haleluya. Wachungaji makanisani wanajua akikaa na vijana wakakaa vizuri, kanisa liko mahali salama. Akiwanyosha vijana, vijana wakishanyoka makanisani, maana yake kanisa liko mahali salama. Eji hatari kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatua ya tatu ni hatua ya kuanzia miaka 45 mpaka 55. Hii inaitaka ni miaka ya majuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani miaka ya majuto, miaka ya kujutajuta. Ukikutana na baba na miaka 55, kuanzia 46 na 55, yeye maongezi yake yote ningesoma, ningetoboa, yaani analaumu muda wote, mpaka unaweza kukuta ni baba yako anamlaumu babu yako. Yaani amepigwa na maisha, hapo anamlaumu babu yako. Fuatilia uone. Ningejua, nikasoma, ninge. Yaani amejaa majuto, yaani anajuta. Ndio maana nenda Sasa nataka kutoboa. Hivyo kuna mtu ananielewa hapa? Wewe angalia mafisadi wengi Tanzania, umri ni huo huo, 45, 55. Kamepewa wizara ya nishati na madini, kanakuwa kafisadi. Kamepewa wizara fulani, kanakuwa kajizi. Wanakuwa ni wezi, na ndio maana hata serikalini hawawezi wakakuajiri ukiwa na miaka 45. Kuna mtu ananielewa hapa? Na hata wanajeshi, sikumbuki vizuri, wanajeshi walikuwa na staff wakiwa na miaka 45 kabla hajaanza kujuta. Nikianza kujuta ni hatari. 45 mpaka 55. Hatua ya nne ni miaka 55, miaka 60 na kuendelea. Hii ni hatua ya watu waliokata tamaa. Naelewana vizuri? Watu waliokata tamaa na maisha. Ukienda kusikiliza maongezi ya babu yako, yeye kila anapozungumza utasikia nikifa. Yaani yeye anajua anakufa kesho. Fuatilia vizuri. Utasikia mjukuu wangu siku nikifa. Yaani yeye anazungumza kifo kifo. Hawa ndio wanaoongoza kuuza viwanja. Ukimuuliza babu, mbona unauza viwanja? Tutaishi wapi? Atakwambia tafuta vyako. Mimi siko nakufa. Yaani amekata tamaa. Hatua ya nne, watu waliokata tamaa hawashauriki. Sasa Biblia inasema katika Mhubiri kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za majuto, kabla hazijaja siku za kukata tamaa. Hebu mpigie Yesu makofi kama umenielewa hapo. Anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, wakati wa ujana ndio wakati wa kutengeneza uzee wako. Unanielewa? Wakati wa ujana ndio wakati wa kuweka uzee wako vizuri. Ukiona umeheshimika ukiwa kijana, hata ukizeeka heshima yako inabaki pale pale. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka nizungumze juu ya kijana. Hatua ya pili ambayo ndio hatua tuliyofikia sisi, sema amen. Hatua ya ujana. Miongoni mwa vitu vitafanya ufanikiwe kwenye maisha yako hapa duniani ni kutengeneza kibali ukiwa kijana. Andika hiyo pointi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa vitu vitafanya ufanikiwe kwenye maisha yako hapa duniani ni kutengeneza kibali ungali kijana. Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi waliolala waamke. Kibali ni kukubalika. Andika. Kibali ni kukubalika. Na kuna kubalika na Mungu, halafu na kukubalika na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kukubalika na Mungu, halafu na kukubalika na nani?